Kama Yanga wanashindwa kuperform na kupata matokeo mazuri nyumbani kwa sababu ya pressure. Ni quality. Yanga kuna shida ya quality. Lazima tuwe wa kweli. Wamefanya usajili mkubwa wa wachezaji wa kigeni, lakini tukiangalia wachezaji wa kigeni ambao wana perform kwenye level ya juu na consistent, wanakuwa na consistency, ni watu wachache sana ambao wanaweza kuofa hicho. Unajua duniani kote ukishakuwa na timu bora unaweza ukashinda uwanja wowote popote pale ambapo unakwenda. Jaribu kuitazama hii Yanga yenyewe. Of course wamefuzu Tunisia, lakini baada ya hapo walienda Sudan, ilikuwa ni away pia. Kwa hiyo hata kusema kwamba Yanga anaonekana na perform vizuri anapoenda away is not true. Away amekwenda mara ngapi na ameperform vizuri mara ngapi? Alienda Nigeria msimu uliopita, Yanga alifungwa kule akaondoshwa. Yanga amekwenda Sudani, nini kimetokea? Amefungwa Yanga, ameondoshwa. Amekwenda Tunisia, ndio amekwenda kuqualify. Possibly hata wale Zalan ambao ni wa level ya chini sana kwenye kiwango chao, kwa sababu ya upya wao na mechi zote zilichezwa kwa Mkapa, possibly wangecheza mechi ya nyumbani tungeona tena timu ina struggle.
Kwa sababu ya upya wa taifa lao.
Kwa hiyo kuna vitu vinatengenezwa kama Yanga kuna investment kubwa imefanyika. It's not true. Ni investment ya wastani ambayo locally wanaweza wakawa very comfortable.
Na labda anachokisema Oscar anaweza akawa amenifilisi labda nusu ya kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza. Unajua wakati tunapo huwa hatupendi kuambiwa ukweli kuhusu mpira wa Tanzania. Na Oscar amezungumza vizuri sana kwamba it's not about pressure, ni issue ya quality, kwa sababu TP Mazembe aliwahi kuja hapa akaifungia Yanga hapa. Ndio. Sawa, na mind you TP Mazembe hiyo ilikuwa ndio inaanza safari yake ya kushuka. Sawa, ilikuja ikaifunga Yanga hapa, na mind you ilikuwa ni Yanga ambayo ndio ubora wake unaishia ishia. Yanga alifungiwa hapa. Sawa. Na labda watu wengi huwa wanapenda kuamini hizi stories zinazozungumzwa kwamba ligi ya Tanzania ni ya 8 kwa ubora, sijui barani Afrika, Simba imekuwa klabu labda ya 12, Yanga imekuwa klabu ya sijui 17 kwenye michuano ya Afrika. Lakini katika hali ya kawaida sisi kwa mpira wetu ulivyo mpaka sasa hivi bado mpira wetu ni wa kushindana kuingia hatua ya makundi na kujaribu kutoka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu hata ukiangalia ile kundi unaweza ukasema, nimeona jana kwenye mitandao, unajua kwenye mpira wa Tanzania kuna trends kwamba kwenye matokeo kwenye makundi kama haya yakitokea, watu wanaanza, kuna kitu wazungu wanaita wishful thinking. Wishful thinking, unajua huwezi mtu ukawaza kutaka kitu kibaya, utawaza positive. Kwa hivyo watu huwa na ile wishful thinking kwamba hii Monastir ni klabu ambayo imeshiriki mashindano ya kimataifa mara moja, sijui msimu uliopita, hawa TP Mazembe wanashuka. Lakini hawa Monastir ukiwaangalia wanaweza wakawa hawana historia kubwa, lakini at present construction kikosi chao thamani yake kwa mujibu wa mtandao ambao is almost an authoritative source ya thamani za wachezaji na timu, kikosi chao thamani yake ni euro milioni 9.8. Sidhani kama Yanga thamani ya kikosi chao ni hiyo.
Bilioni 20 hiyo. Juu ya bilioni 20.
Sawa. Kocha wao ni kocha ambaye anatoka Europe, anaitwa Darko Livic, ana umri wa miaka 50, ambao katika coaching nadhani ni umri mdogo. Kwa hivyo unajiuliza kwamba pamoja na huo upya wao, huyu kocha pitted against Nabi itakuwaje? Of course results manake chochote kinaweza kikatokea, lakini kama alivyosema Oscar kwamba it's not about pressure na wala hata hiyo investment, hata manake sisi tukisema investment na timu ambayo thamani yake ni euro milioni 9 nayo ikisema investment, hizo investments haziwezi kuwa sawa. Unajua, umeelewa? Al Ahly akisema kwamba mimi nimeinvest katika mpira kiasi cha kuwa na haki ya kusema nataka kushinda mashindano ya Afrika, anamaanisha kwamba pale ana mchezaji mmoja ambaye anamlipa kwa mwaka mshahara wa dola milioni 4.
Labda tafsiri Jeff ambayo mimi naweza nikaielewa ni kwamba investment ya kikosi cha Yanga ukilinganisha na Yanga kabla ya GSM.
Yes, na ndo point ya msingi.
Yes.
Unajua yani
Au kama tungekuwa tunazungumza kwamba
bado Yanga na ushindani wa Yanga na Yanga. Yani Yanga iliyokuwa chini ya kocha Mwinyi Zahera na Yanga ambayo
Yanga na Yanga,
Ya bakuli.
iko chini ya Nabi, kuna investment imefanyika.
Yanga ya Msola na Yanga ya Hersi,
Yanga ya Msola na Yanga ya Hersi.
Yanga ya MANJI na Yanga ya GSM.
Tena hata Yanga ya MANJI Kuna muda imewahi kuwa kwenye level ya juu kuliko hii
Kutumia yani kwa matumizi ya hela, kama unazungumza matumizi ya hela,
Ilikaribia kuitupa nje Ahli, nakumbuka
Ahli.
walifika
Yes.
Yes.
penati Banuzi akakosa.
penalti Banuzi, sasa
Kwa hiyo hata Yanga ya Manji imewahi kuwa na ubora ama zaidi ya hii au unaokaribiana.
Na mind you, anachokisema Oscar, kwa sababu Yanga kwa mfano kipindi kile ilicheza na Highlanders ya Zimbabwe, ikabeba wachezaji wao bora pale Ngoma, ikabeba Kamusoko na walimkosa kosa kidogo nani yule, kuna mtu alikuwa anaitwa Walter Musona ambaye ndio alikuwa star wa ile timu, walimkosa kosa kidogo, yeye akaenda Polokwane ya South Africa, lakini isingekuwa ile naye alikuwa anakwenda Yanga, na sio kwamba wale Polokwane wakati ule walichotoa kilikuwa kikubwa sana kuliko Yanga yetu.
Zimbabwe. Na Chirwa baadaye.
Walikuwa na preference kwamba bana, mimi nataka kwenda South Africa sio Tanzania.
cheze Afrika Kusini.
Kwa hiyo bado sisi hatuwezi hata kuwa na haki ya kusema kwamba tunashindana, kwa sababu kwa mfano timu za West Africa, sababu pekee inayotufanya tu na kiburi kwa timu za West Africa ni mabadiliko tu ya falsafa kwamba wenzetu this time wamekuwa wafanyabiashara zaidi, hawajali kwamba mimi nitachukua ubingwa wa Afrika, nitafika kwenye makundi. Wao wanajali kwa mwaka, mimi nimeuza mchezaji gani Ufaransa, nimeuza mchezaji gani Belgium, nimeuza mchezaji gani Egypt au Algeria. Falsafa ambazo hata sisi light tungekuwa nazo ambazo zingesaidia mpira kitaifa, lakini klabu zetu zingeshuka, kwa sababu mind you, nadhani nakumbuka wakati ASEC wanacheza na Yanga 98, au nakumbuka wakati Stella anacheza na Simba mwaka 93.
Ndio, ndio
Zile zilikuwa ni nyakati ambazo timu za West Africa zilikuwa na investment
zimeinvesti kweli kweli, ndio, ndio,
Chifu Mashudi Abiola.
kwa sababu Stella alikuwa na mchezaji ambaye mwaka jana, mwaka uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Ivory Coast kilichofika fainali ya AFCON. Mwaka ule 98 ASEC ilikuwa na mtu ambaye alikuwa ndio kipa namba 1 wa national team ya Ivory Coast, na walikuwa na captain pia. Yule captain wa ASEC Joel Zizua alikuwa anavaa jezi namba 7, ndio alikuwa captain pia wa national team ya Ivory Coast.
Sikubamba.
Lakini falsafa zimebadilika. These days Aziz Ki anatoka ASEC anakuja kucheza Tanzania. That's the only reason hata kina Il Bamako, kina nani au akija hapa Rivers tutasema kidogo tunajeuri kualiko. Lakini light na wao wangekuwa na falsafa ya kusema wanabakiza wachezaji wao bora, tusingetoboa, kwa sababu sisi hatuzalishi vipaji katika kasi ile ile na mataifa ya West Africa.
Ni kweli, uko sahihi kabisa.